Turudi sasa katika ndoa na moja kwa moja tunaenda kuyalenga malezi. Kama nilivyokuambia, Mheshimiwa Mufti pia aliweka mkono wake akatoa kitabu ambacho kipo sasa hivi tunaenda kukifanyia, tunaenda katika mchakato wake ili kiwafikie walengwa, na hiki kinazungumzia maadili.
Mm. Mm. Yeah.
Anasema malezi, mmomonyoko wa maadili ni nani alaumiwe?
Mm.
Kwa hiyo hapa moja kwa moja nakuja kwako wewe kama mwanaharakati wa harakati hizi, malezi ni nini?
Mm. Mm. Mi najua malezi ni ile kitendo cha mtoto ama hata mtu mzima kuweza kuundergo kupata ile haswa mwongozo wa namna ya kuishi, mwongozo wa namna ya kuishi, namna ya kuishi na jamii, namna ya kuishi na watu wengine, na vitu gani, yani namna kujua vile vitu, namna vitu ambavyo vinakuwa katika maisha, katika sekta mbalimbali.
Sahihi. Mm, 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 mm,
Kwa hiyo malezi yanakuwa sasa ni mazuri kama yanagusa katika nyanja mbalimbali, yasiguse labda usimlee tu mtu kitaaluma, unamlea kitaaluma, unamlipia ada, unamlea labda kiafya, anapata chakula, lakini pia lazima umlee kiimani, lazima pia umlee ajue vitu, kwa sababu huwezi kumlaumu, hatuwezi kulaumu pia watoto kwa vitu ambavyo hatujawafundisha.
mm, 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 mm. Imani, imani, yes. Mazingira yanayomzunguka
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuwafundishe ili wanapokutana navyo anajua kabisa mama, baba alishaniambia hivi.
ili wasiwe kaniambia mm,
Kwa hiyo namna pia, kwa hiyo malezi ni kile namna ambayo tunawachukua jamii yetu kuielewa, kuyaelewa maisha yao, lakini pia kuielewa jamii na vile vitu ambavyo vinawazunguka na namna ya kuenda navyo kwa usahihi.
mm, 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 mm.
Mm.
Vizuri sana, umeongea vyema sana, lakini mimi leo katika malezi hususan katika NG'ARING'ARI ya Clouds TV nataka tuwakumbushe wazazi, lakini kabla hatujakwenda kule, kwa sababu yeye Mheshimiwa Mufti aliuliza nani alaumiwe mmomonyoko wa maadili sasa hivi tuliokuwepo nao huu katika malezi yetu, nani alaumiwe?
Yeah. Mm. Mm.
Wewe umeona na jicho lako limemwona nani?
Katika hii sahani pana ya malezi inabidi tugawane haya majukumu.
Mm, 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 mm,
Kuna nafasi ambayo mzazi, kwa sababu tunasema family is a primary source of socialization.
mm, mm,
Mtoto anapozaliwa anaanzia pale kwenye familia. Kuna jukumu kubwa sana la kuweza kumfidi mtoto vitu sahihi, anavyoviona, anavyovisikia na namna unavyomuongoza, hata kabla hajaanza kuongea, vile anavyoviona tu kwa macho, kwa
mm, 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 mm.
sababu tunaambiwa vitendo ni namna nzuri sana ya kufundisha mtoto. Kwa hiyo nafasi ya kwanza ni mzazi.
Ndio.
Kama kuna kitu ambacho hakikwenda sawa, kwa kweli hakuna namna ambavyo mzazi anaepuka lawama na
Mm. Siku hizi watu wazazi wanapigana wenyewe kwa wenyewe mbele ya mtoto, mingumi au mitusi.
ya, lakini kwa upande wa serikali tunaishukuru imetuwekea mitaala mizuri, miongozo, sheria, sera za mitandao ambazo zina guide na kulinda kidogo ile namna ambayo nani haki za mtoto.
Mm, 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 mm. Nani ya mtoto? Mm, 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 mm,
Kwa hiyo imejitahidi pamoja na kwamba inaendelea kupitia wizara hiyo ya maendeleo ya jamii na ustawi. Tunashukuru pia tuna waziri
mm. Na mama Gwajima yupo pale, ametosha, ametosha pale, imepata mwenyewe.
yule ni kiboko yao, shughuli imepata mwenyewe. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli upande wa serikali, lakini pia viongozi wa dini kwenye hizi nyumba za ibada,
Mm, mm,
kiongozi wa dini anapohubiri, kama wewe mzazi hujaenda na mtoto wako kwenye nyumba ya ibada, wazazi tunaenda wenyewe, tumeacha watoto nyuma.
mm, mm. Watoto tumewaacha nyumbani.
Kwa hiyo anaweza kahubiri mambo mazuri, lakini pale mtoto hayapati.
Mm. Amechoka mtoto, najua shule, you know way, tuition, you know hivyo.
Sasa hiyo ndio utakuja kuivuna huku mwisho.
Kwa hiyo analala, wewe unamuonea huruma baby.
Unavuna huku mwisho.
Mm,
Lakini pia wakati mwingine niseme tu mazingira yenyewe yamebadilika, kwa hiyo hamna wa kulaumu, kila mtu achukue nafasi yake katika hii sahani.
mm,
Na kwa kweli niwaambie wazazi, maanake wana jukumu lao kubwa, wasiwaachie walimu, hata kama ndio wanakaa na watoto muda mwingi, hasa wale watoto wetu wanaosoma labda shule za kulala.
mm, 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 mm.
Wazazi tunalo jukumu wakati ambao mtoto bado yuko pale nyumbani, tupate nao muda wa kutosha kuzungumza nao, tusiwachie mitandao, tusiwachie television.
Rudi nyumbani. Mm, mm, mm,
Bahati nzuri siku hizi na kuna watu, pamoja na kwamba tunajua tuko busy na kazi, watu wameanzisha programu mbalimbali za kufundisha watoto ujasiriamali, kuwafundisha ubunifu.
mm, mm,
Bora waende huko kuliko tunapowaacha wanacheza na makatuni.
mm,
Lakini pia ule muda mdogo tunaoupata ni masaa 2, yafanye yawe kama wiki nzima kwa mtoto wako.
mm. Ndio. Mm,
Uzungumze naye, kuna kitu kitamuingia, inawezekana asiyachukue yote.
mm, mm,
Jitahidi pia kwenye vitendo, yale mambo ambayo tunayafanya mbele yao yana maana kubwa sana, na ndio ambayo wanajifunza kwa nguvu zaidi.
mm, mm, mm.
Na zaidi pia tuwafundishe, pamoja na tunatumia gharama kubwa kuwasomesha, tuwafundishe masuala yanayomhusu Mwenyezi Mungu, dini. Watoto wakiishika dini, wakiwa na hofu ya Mungu, kuna vitu wataogopa kuvifanya, sio kwa sababu ya mzazi, sio kwa sababu ya jirani, wataogopa kwa sababu ya Mungu ambaye wanamjua.
Dini watoto, mambo yanakuwa mazuri, inakuwa kwa ajili ya Mungu ambaye
Kwa hiyo tujitahidi kuwafidi, lakini pia itawasaidia kupambana na changamoto mbalimbali.
mm,
Tunaona watoto wetu wanakutana na changamoto ya ajira, wanachanganyikiwa kabisa, lakini pia kuna wazazi wamejitahidi, wanaenda kusomesha watoto nje, watoto wanarudi wameharibikiwa.
mm, mm, mpaka wanafanya vitu vya ajabu. Mm, mm,
Kwa sababu gani? Hawana ile hofu ya Mungu. Kwa hiyo pamoja na elimu hii ya darasani, ipo elimu hii ya dunia, watoto wanahitaji sana, na sisi wazazi ndio walimu wa hiyo elimu dunia.
mm, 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 mm,
Na niwaambie Ukigombana na rafiki yako mnaweza mkatengana.
mm, ambayo tunatakiwa tupambane. Mm.
Ukigombana na mwenza, mahakama inaweza ikawatenganisha.
Mm. Mm. Mm.
Ukigombana na mfanyakazi utamfukuza.
Lakini mtoto
Ukipanda daladala ukiona imekuboa utashuka.
mm.
Hata ndege ikikuboa utashuka.
Mm.
Mtoto ni biashara ya kudumu kuanzia siku unamzaa mpaka anakufa.
Mm. Mm. Mpaka mnamalizana,
Hata kama ameolewa, kama hafanyi vizuri huwezi kujisikia vizuri.
ndio
Ameoa, kama hafanyi vizuri, mzazi huwezi kujisikia vizuri.
hauwezi
Kwa hiyo ni jukumu la kudumu kuanzia siku unampata mpaka siku mnaondoka duniani.
mpaka tunamalizana.
Kwa hiyo hiyo ni biashara ya kudumu.
Mm.
Sema ameolewa, nashukuru Mungu.
Ah, ah.
Kama hafanyi vizuri bado mzazi huwezi kujisikia vizuri.
Bado yuko responsible kwenye hilo mzazi,
Kwa hiyo mimi nasema hapa wa kwanza ni mzazi. Viongozi wa dini watusaidie kutukumbusha, vyombo vya habari vitusaidie kama hivi Clouds Media.
ndio.
Mungu awabariki sana kwa kubeba hii initiative. Pengine ilikuwepo, naona mmefanya, mkiwa ukifanya, lakini nimeona baada ya Mheshimiwa Mufti kuanza mmeunga mkono kwa kiwango kikubwa sana.
Mm. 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 Na Mheshimiwa Mufti na sisi tumejoin, yes.
Kwa hiyo Mungu awabariki wanaharakati mbalimbali wa maendeleo kama sisi tunapozungumza na watu.
Mm. Mm. Mm.
Na hapa nitatoa tu mfano, niseme tu maisha ni kama gari, ili liweze kutembea halihitaji tairi ya uchumi peke yake.
Mm. Mm. Ndio.
Tairi ya uchumi lazima iwe imejaa, tairi ya malezi iwe imejaa, tairi yako na mahusiano na watu wengine kina Sakina na wengine michongo na nini imejaa, lakini pia tairi yako na Mungu imejaa.
Mm. Ndio. Hiyo imejaa. Mm.
Moja ikiwa na pancha, safari haipo.
Ili nyingine amna.
Ndio maana watu wengi maisha unaona yamesimama. Shaka, mbona mimi nafanya vizuri kwenye biashara?
Mm.
Unafanya vizuri kwenye biashara, lakini stress ni nyingi kwa sababu watoto hawako vizuri, wameharibikiwa.
Huku nyumbani umeona kazi.
Au unafanya vizuri kwenye swala labda una mahusiano mazuri na Mungu, lakini biashara ama kazi zako haziendi vizuri.
Mm.
Kwa hiyo lazima tairi zote ziwe zimebalance.
Zimejaa vizuri.
Wanasema balance wheel of life.
Mm.
Kwa hiyo tairi ya malezi kama itakuwa na pancha, safari haipo.
Hamna safari.
Haipo, safari ya maisha haipo.
Hapo hapo kwenye safari ya malezi, trial ya malezi nyumbani na kila kitu kiwe kizuri. Kuna jambo ambalo sasa hivi lina changamoto sana. Wazazi tuna majukumu mengi sana, safari zimekuwa nyingi sana, tunawasahau watoto. Business sawa zipo, lakini kuna kipindi ambacho hujui hata daftari ya mtoto wako, hujui hata mtoto wako aliamkaje asubuhi, alipelekewa package gani chakula, wala ni madamu tu dada yupo au nani yupo. Hakuna kitu sehemu unamgusa mtoto, kuna touching unajua ambayo mtoto bond ile unaipata mama na mtoto au baba na mtoto, haipo hii ambayo pia ni inakuwa ukiipata inatusumbua mpaka hapa kina Sakina tunawalilia mama zetu, tuko hapa lakini bado mtu mama mama, lakini ile da bond ambayo niliipata, yupo Sakina, yupo wapi?
Ni kweli. Kabisa. Kwa sababu ya ile bondi.
Sakina rudi, sijui nani, unajua ile kwamba hivyo yuko wapi? 12 mtoto wako unamtafuta, lakini mpaka mtu saa 2 saa 3 mtoto anaranda, hujui alipo, umerudi umechoka. Hivyo twende kwenye malezi haya ambayo baba na mama tunapishana milangoni, watoto tunakutana nao Jumapili labda tena wakati huo labda ndo sijui saa ngapi umerudi mapema.
Swala attachment.
Otherwise
Mi nitaongea hapa ukweli kidogo ambao pengine utamsaidia mtu.
kweli mchungu sema ndo nataka huo.
Ukweli mchungu. Kwanza nasema hauwezi kuacha kwenda kazini au kwenda kutafuta ugali ukasema nabaki nimlee mtoto. Lakini jitahidi kile kitu tuliongea cha utulivu.
Haiwezekani. Mm,
Wakati unapopata muda na mtoto uwe na utulivu, hata kama ni saa moja, uwe na muda naye wa kutosha, zungumza naye, lakini pia fanyeni zaidi.
mm, mm,
Yaani tujifunze kuwafundisha kwa vitendo, tuwafundishe pia elimu ya skills hizi, stadi za mikono, kufanya fanya vitu, kupika, kufua, kufagia.
mm, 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 mm,
Yaani jitahidi muda ule mdogo unaopata uwe unamaanisha na umfanye mtoto asisahau. Na hii kama ni baba ndio inatofautisha baba na dadi, na ndio inatofautisha mami na mama.
mm. Umeona kazi hiyo?
Lakini pia mimi
Au suit mom na mama bora mama.
nina mambo mengine mawili nitayaongea ya malezi ambayo wakati mwingine kwenye hii dunia hasa huku mijini hatuyaepuki.
Mm, mm, mm,
Nilipata mtoto nikiwa sina ndoa.
mm,
Na nilipoona kwamba mazingira yale ya kazi yangu nilikuwa nafanya ina stress, sitaweza kumwangalia mtoto na alikuwa bado pia ananyonya, nilimpa mama yangu.
mm. Ndio.
Kwa hiyo niseme tu, sijasema kwamba tupelekee watoto wazazi, lakini tujitahidi kama inawezekana, sio kitu kibaya.
Mm, mm, mm,
Wazazi wetu wapo, kuliko mtoto mwache kwenye mazingira magumu, mpeleke nyumbani.
mm, mm,
Lakini mimi naomba kama kuna mtu ananiangalia hapa aende pale nyumbani kwetu.
mm,
Nilijitahidi kwenye kile kidogo nilikuwa nakipata, 120,000 shilingi ngapi, nyumbani kwetu sio kuzuri, nyumbani kwangu sio kuzuri kama nyumbani kwetu.
mm. Ndio.
Nilihakikisha panakuwa vizuri mazingira yale.
Ndio. Mm, mm.
Sio mama yako tena unamwachia mtoto, bili za analipa mwenyewe, maziwa anaenda kuombaomba, sukari anaomba kwa majirani.
Basi ndo. Mm, mm, mm.
Haipendezi. Wewe ukiwa unafanya nini?
Haipendezi.
Kama unamwachia mzazi mtoto, hakikisha una feel ile gap kiasi ya kwamba mzazi yani anaomba kama upate mtoto mwingine upeleke, manake uzazi
Basi kumbuka. Upeleke aka yeye alisha ustop.
anakula uzazi yeye. Kwa hiyo tujitahidi tuwajaze wazazi, kama kuna wazazi ambao wanatuangalizia watoto kiukweli, na tuwashukuru tupeleke.
Ili watuka, yes. Na hata kama hamjapeleka watoto wenu mpeleke matumizi huko.
Lakini kingine pia kuna watu ambao labda unakuta ulizaa kabla, alafu unakuja unaolewa labda na mtu, unaenda kuishi na mtu mwingine ambaye kwa kweli inakuwa sio watoto wako.
Ndio.
Soma mazingira. Kama unaona mtu hajawanunua, yani
Hajawanunua wanao.
hajabondi na wale watoto, soma mazingira, uangalie uende ama watoto uache kwenye sehemu salama, kuliko kuwapeleka sehemu ambayo wanakuwa wanatocha, kwa sababu malezi sio tu kula na kunywa na kulala, kuna mambo ya kisaikolojia.
Of course.
Kwa hiyo mtoto kama ameona ile nyumba pale, ameenda kulelewa mahali ambapo kabisa anaonekana yani hajakolea, hajabondi na yule mzazi, ni rahisi hata kukutana na ukatili.
Yeah.
Kwa hiyo sijasema kwa ubaya, lakini soma mazingira.
Na akabadilika mpaka akili zake.
Kama unaona sio salama kwa mtoto, waache huku kwa ndugu yako ama wapi, kama umependa mahusiano yako.
Basi mpeleke mtoto sehemu salama.
Lakini kama unaona panafaa, basi nenda.
Yaache mahusiano.
Na hata wanaume, kama umeona mwanamke umempenda na unaona kabisa hajawapenda watoto, hajabondi watoto, tafuta sehemu salama ya watoto wako kama unaona unampenda mwanamke.
Watoto wako ondoka zako we.
Na kwa wale ambao ni watoto wa kambo, kwa wale ambao ni mama wa kambo, niseme tu ukweli, kama unamtaka mwenza ama baba wa kambo, mloge na, yani uchawi wa kizungu ni kupenda mtoto.
Mpende mtoto wake. Mtoto wake ndio
Kwa sababu ile ndio hofu yake kubwa. Yeye mwenyewe ni mtu mzima, lakini unapompenda mtoto atakuweza, yani atakupenda sana.
basi. Basi mi ndugu yangu, mi ukinipendea mwanangu umeninunua, yaani umeninunua mimi na viatu vyangu.
Ya, umeona. Kwa hiyo ishu ya malezi kwa kweli ni pana. Mwenyezi Mungu atusaidie, na niwaambie tu single mother, inawezekana kuelekea siku ya wanawake sio excuse. Single mother ni nafasi nzuri ya kuweza kuonyesha nguvu yako. Kama umejaliwa kupata mzazi mwenza ambaye anakusaidia majukumu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kama hawezi, basi huna haja ya kulaumu. Wewe piga kazi, lelea watoto wako, watakuja kukukumbuka. Unaandika alama ambayo haiwezi kufutika. Sio unalia tu kila siku excuse, mimi single mother, mkono mmoja wa pili umevunjika.
Yuko eti nini shida?
NG'ARING'ARI.